Hawa ambao hawana sasa ndiyo waliopelekea kuona kwamba huku kwenye riba ndiyo twaweza kufanikiwa, kwa hiyo tuchukue riba. Huku kwenye kamari twaweza kufanikiwa, twende tukacheze kamari. Na ukiangalia ukweli ni kwamba mfano Tanzania hapa, haya mambo yamekuwa ni jambo la kuhuzunisha mno. Kina mama wengi mno na baadhi ya kina baba wameangukia katika janga hili. Leo hii kuna majina yetu tunayajua ya mikopo ya riba. Kausha damu. Huu ni mkopo ambao upo na unakukausha damu kweli. Ukitafuta wewe kwamba unafanya diet, basi kaingie kwenye mkopo huu, utakonda ndani ya mwezi mmoja. Una haja ya kwenda gym. Kuna mkopo mwingine huo unaitwa kufuli mkononi. Nimetumia majazi lugha hii, Shekhe, sijui umenielewa hapo. Kufuli mkononi, kina mama wanajua nini kufuli nazungumzia, kwamba saa yote umeshika wewe kufuli mkononi, waweza ukaja ukavamiwa na hawa watu wa mikopo, hata hujawahi kuvaa kufuli. Kuna mkopo mwingine unaitwa mashavu bwewea. Kuna mkopo unaitwa buti la jeshi. Hivi ni vita kati yako ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hakuna utakapoponea katika hili. Bali tunaona katika masala ya kamari ndio hakusemeki tena. Hizi mashine za kucheza kamari zilizojaa katika kila kona, nasikitika kwamba kwenye misikiti yetu hizi mashine zipo. Mashine hizi zinajulikana majambazi yenye silaha moja. Hazijulikani mashine ngapi zipo Tanzania kwa leo, lakini mpaka kwenye kijiji ambacho wewe hujawahi kukisikia, basi mashine hizi zipo zinafanya kazi. Achilia mbali, sijui kuna tatu nini, kuna mbili nini, kuna kitu gani mbili, sijui kopa nini. Haya yote ni majina ambayo yanatumika katika kuonyesha wingi wa kamari tulionao. Bali tunaona viongozi wanaosimamia hizi taasisi za kamari ni viongozi wenye majina ya Kiislamu, kuonyesha namna gani ufisadi katika uongozi kifedha ulivyoenea.